Atuachilie sisi, lazima tuijue iko katika vitabu vipi, na bila kupoteza wakati bado tunaendelea. Hiyo ni word inaendelea. Tunaenda katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 34. Kumbukumbu la Torati 34, na bado hii ni spirit, na nataka tusikize vizuri, na Mungu atatuambia vile tutafanya. Si mrefu, nasoma kwa haraka. Neno la Mungu linasema hivi hiyo Kumbukumbu la Torati 34 kuanzia mstari wa kwanza. Musa akapanda kutoka uwanda wa Moabu mpaka mlima Nebo hata kilele cha Pisga kukabili Yeriko. Bwana akamwonyesha. Na nasikia hiyo mic inanguruma sana, ama ni mimi inanguruma? Hiyo bass iko mingi, itachota neno sana, nipunguzie. Haleluya. Wacha nianze. Musa akapanda kutoka uwanda wa Moabu mpaka mlima Nebo hata kilele cha Pisga kukabili Yeriko. Bwana akamwonyesha nchi yote ya Gileadi hata Dani. Na before niendelee na hii neno, nataka uunganishe ile roho inafanyanga usifike pale. Na ninapoongelelea mambo ya kile kitu kinafanyanga usifikie kile unatakanga, hata your family, even your brothers. Bwana asifiwe. Hata watoto wako, nataka sasa uunganishe. Tunaenda leo kupambana na hiyo spirit. Neno la Mungu linasema ya kwamba katika mstari wa pili, na Naftali yote na nchi ya Efraimu na Manase na nchi yote ya Yuda mpaka bahari ya magharibi. Remember hapa ni Musa anaonyeshwa mahali. Praise God. Nitakwambia shida iko wapi. Na Negebu au uwanja wa bonde la Yeriko, mji wa mitende hata mpaka Soari. Bwana akamwambia, hii ndiyo nchi niliyowapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, nikisema nitawapa uzao wako. Basi nimekuonyesha kwa macho yako, lakini hutavuka huko. Basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu kwa neno la Bwana. Akamzika bondeni katika nchi ya Moabu kukabili Beth Peori, lakini hapana mtu ajuaye kaburi lake hata wa leo. Musa alikuwa mtu wa miaka 120 alipokufa. Jicho lake halikupofuka wala nguvu za mwili wake hazikupunguka. Wana wa Israeli wakamuomboleza Musa katika uwanda wa Moabu siku 30. Basi siku za maombolezo ya matanga ya Musa zikaisha. Namba 9. Na Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa alikuwa amemwekea mikono juu yake. Wana wa Israeli wakamsikiliza, wakafanya kama Bwana alivyomwamuru Musa. Wala hajainuka tena katika Israeli nabii kama Musa, ambaye Bwana alimjua uso kwa uso, katika ishara zote na maajabu yote ambayo Bwana alimtuma kuyatenda katika nchi ya Misri kwa Farao na kwa watumishi wake wote na kwa nchi yote yake yote, na katika ule mkono wa nguvu wote, tena katika ule utisho mkuu wote aliyoutenda Musa machoni pa Israeli wote. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona sasa, hapa ni kifo cha nani? Kifo cha Musa. Maandiko inasema ya kwamba Mungu alimpandisha Musa, alipanda kutoka uwanda wa Moabu mpaka mlima Nebo hata kilele cha Pisga kukabili Yeriko. Bwana akamuonyesha nchi yote ya Gileadi. Tutoke hapo. Tunaona Musa akitoa wana wa Israeli. Remember, tunapambana na spirit of almost there. Na nataka tuzungumze sisi wote. Neno la Mungu linasema namna gani? Neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu akaongea na Musa, enda huko Misri utoe watu wangu, na uwe makini sana, maana mimi huwa napenda nikifunza angalau utoke na chondo. Praise God. Akapambana. Tunaona Mungu akimpa ishara nyingi sana, ambapo hatutarudia, mnazielewa. Tutoke kule Misri, tumevuka sasa, tuko jangwani, na hapo ndipo Musa alipo, na wametembea bado. Bwana asifiwe. Imefika mahali, na nitakuja kukuambia shida iko wapi. Imefika mahali ambapo Mungu amempandisha Ule alikuwa ameahidi uzao wa Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe. The spirit of almost there. Ndio hiyo sasa. Musa amefanya kazi nyingi, amefanya kutukanwa na watu, amefanyia Mungu kazi na ametembea, amepambana na Farao, amepambana na wale watu walikuwa kinyume na yeye, na ndiye huyo sasa, safari ni mrefu, na ndiye huyo Musa amepandishwa mahali sasa aende aangalie mji ambao Mungu alikuwa ameahidi, nchi ambayo Mungu alikuwa ameahidi wana wa Israeli katika kutoka kwa yule mtu mkubwa ambaye ni Abraham. Sasa ona Musa sasa anaambiwa angalia kwa macho, lakini hautafanya nini? Ati nini? Hautatosheka. Hautafika. Musa ametoka. Remember, aliambia Farao, nataka uangalie hivi, achilia watu wa Mungu. Mungu ananena, anasema wachana na watu wangu waende wakaniabudu. Wewe Farao, achilia watu wa Mungu waende wakamwabudu. Nataka unisikilize vizuri. Mungu anamwambia Musa, ile ndiyo nchi niliyoahidi wana wa Abrahamu. Praise God. Na hata huu Musa ni uzao wa nani? Wa Abraham. Na sasa ona, amefanya kazi kubwa ya kuendea wale watu ili waende katika hiyo shamba, katika hiyo nchi, lakini yeye mwenyewe hatafanya nini? Hatafika. Praise God. Maandiko inasema alifanya nini? Mstari wa 4 inasema nini? Bwana akamwambia, hii ndiyo nchi niliyowaapia Abrahamu na Isaka na Yakobo, nikisema nitawapa wazao wako. Basi nimekuonyesha kwa macho yako, lakini hutavuka huko. Na vile Musa alikuwa na bidii ya kuambia huyu jamaa ambaye anaitwa nani? Farao, tunaenda mahali tuliahidiwa, achana na sisi tuende. You can imagine, ako bioni, amepanga safari, hata ameahidi watu. You can imagine. Sasa ni kama sasa niseme nini? Unapanga mambo na unaambia watu. For example, nitumie example tu na sio nyinyi. Mzee anaahidi watu, anawaambia Disemba ama mwezi wa pili nitawachinjia ng'ombe na wataka nyinyi wote muje, maana nataka tule na tunywe pamoja. Yule yule tu mzee anaandaa, anasema na tutapigwa picha na wajukuu na tutafanya hivi, lakini mwezi huo huo tu, maybe walikuwa wameweka February tarehe 5, na hiyo February ikija kukaribia, tuseme January tarehe 28, mzee anagongwa na gari, mzee anapumzika. Oh my God, hajafika pale. Yaani roho ya kutangulia ili asibariki watoto wake imembeba. Spirit of almost there. Unisikilize vizuri ndio ujue ni nini kiliendelea. Ushawahi ona mtu amepanga tunaenda kuvalisha baba na mama nguo, all of a sudden kuliko hivyo mnakuta zenye mnamvalisha sasa ni za mauti. Kuna kifo kiliapia. Hizi ni vitu watu wanaona na hawajui zinatokanga wapi. Bibi harusi anapanga harusi vizuri, bwana harusi wanapanga vizuri. In fact, ile tarehe na ile siku, tuseme tarehe ni tarehe 8 mwezi wa 8. Bwana asifiwe. Unasikia tarehe 8 walikuwa waende harusi ni ya mwaka ule tarehe 8 mwezi wa 8, na leo tarehe 8 mwezi wa 8 ndio hiyo amekufa. Ama hiyo mwezi ndio alikuwa anakaribia na ameshapima nguo. Sasa unapata ile siku sasa, kuliko iwe ni harusi, sasa ni hema ya maombolezo. Spirit.
Spirit of almost there ina take over, inashika. Lazima ujue hiyo kamunyama hako kamdudu ni kapi. Kabla hujakimbia kugombana na mtu, jua ni nini kimeingilia. Kabla unatakanga sana uamuke katika familia yenu, unaweka more effort ili uinuke usaidie wale wengine, unapata umekamatwa na magonjwa. Praise God. Unakamatwa na magonjwa, hautatimiza. Ile pesa ungeenda ujengee watu wenu, inakuwa sasa ni wewe umegonjeka. Hebu angalia Musa alifanya kazi kubwa sana, amebeba wana wa Israeli, lakini angalia, kwa sababu kuna mahali tutaenda kuangalia ni wapi hakuweza kufika. Mungu alimwambia, nilikuambia yes, tutaenda ulete watu, lakini simama hapa. Musa ndio anasimama na unaona naona huko, unaona nini? Kwenye nimekanyanga ni jangwani, kumekauka kauka. Lakini pande ile ya makongeni, naona vitu zinakaa yeru ni matunda. Naona yani mpaka kuna wanyama green. Ni kama kulinyesha huko mvua ikakatalia hapo. Anaambiwa tazama na hautafanya nini? Hautafika. Pia katika neno la Mungu kuna mtu aliongea kinyume na mtumishi wa Mungu. Anaitwa nani? Yule aliambiwa utatazama na hautakula. Eh? Hamsomangi Biblia. Eh? Mwaka kama huu niwaguzie tu, hakutanyesha na kitu fulani kitapimwa shekeli hivi hivi. Elijah alikuwa anaongea na nani? Sasa utaenda kukagua. Praise God. Kuna mtu anakuanga na effort sana. Hata wazazi. Mzazi hafai kufa kabla ya wakati wake. Hatufai kuzika wazazi wetu kwa sababu ya magonjwa. Tunafaa kuwapumzisha kwa sababu sasa imefika mahali sasa mpaka wewe mwenyewe unaambia Mungu, ai, umekaa sana, mbebe tu. Juu asimami, haketi, shingo ilikataa kila kitu. Sasa mnaweza muuliza Mungu, iko mahali anaweza pumzika huko? Sijui kama mnashika vizuri. Huyu mtu amezeeka, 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 amezeeka mpaka mnaona ai, mzee ni mteso sasa. Nimekuwa mateso sasa. Mpaka mnaanza kupigana simu. Ako tu. Ako tu. Oh. Mkisikia akiwa usijali, utaenda salama. Mnaanza kumsafirisha na maneno. Juu hadi amechoka na maisha. Yaani in short amezeeka. Sijui kama mnanishika. Lakini sio magonjwa. Sio magonjwa. Mzazi, niguze mzazi hata na watoto. Mtu analea mtoto wake, ana put more effort. Anasomesha huyu mtoto. Anasimama na huyu mtoto. Na mpaka anasema ninataka nione wajukuu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati tu bado mama anaendelea kugrow, watoto wana grow, vijana, wazee wanaendelea kugrow, roho ya magonjwa inakuja ina take over pale. Unakuta ule mzazi ama yule mtoto tulikuwa tunategemea, ama mzazi amefanya kazi miaka mingi kwa ofisi, kwa biashara fulani, na sasa amelea watoto na anafaa sasa akae chini nao watoto pia waweze kulisha ule mama ama ule mzee. Bwana asifiwe. Sasa mahali sasa ameenda kuketi, kuliko a relax, spirit of almost there, roho ya mpaka pale, roho ya karibu pale inaingia kwa watoto, wanaanza kujipenda. Umeweka bidii, umewalea, praise God, umewasomesha, na kuliko ule kijana akumbuke kuna mzazi anahitaji sukari pale, pesa zake ni za kukula na makahaba, ni za kujivijali na pombe.
Mzee wako pale ni kuanguka tu na njaa. Hawana kitu, hawana mtu. Na saa hiyo mzee hana nguvu ya kwenda kutafuta pesa. Na wewe umepewa nguvu na Mungu, anaona tu, anakuona tu, umeshika mshahara na maybe huyo mzazi amelala njaa. Spirit of almost there. Unakuta mzazi anaishi, kwani nilifanya nini? Nilizaya nini? Nilizaya nini? Nilizaya nini? Laana inaanza. Spirit of almost there. Kuliko awabariki, roho ya kukasirika inaingia mpaka kwa mzazi. Kuliko achilie baraka, anaanza kuachilia laana. Yule mtoto anaanza kufilisika, maana ile raha imekuingia, imezuia wewe kupeleka baraka kwa mzazi na wewe upokee kitu. Kuna kitu kimeingilia katikati, kinafanya wewe na mama yako, wewe na baba yako mutengane. Kuliko mpatane na baraka, ni laana zinapitana tu. Laana. Wewe huko huku umepewa neema na Mungu, unadhokoma. Kiwa unashika shilingi yako, kuwa mwaminifu kwa mzazi. Siku moja utafika hiyo miaka tu. Praise God. Utafika tu. Usijione uko mzuri ukafikiria hakuwa hivyo. Praise God. Hata hawa watoto tunalea, msituone tumekujamana mkafikiria tu kwa vile nyinyi mlivyo. Ati unatumwa mpaka na mzazi wako unakataa kuenda. Hata sisi tulikuwa hapo. Hiyo roho ya umang'aa inaingilia, unakosa kuheshimu mzazi wako, itakufanya usijikute, usipate kile Mungu amekuahidi kupitia kwa mzazi. Hiyo roho inatangulianga. Hiyo roho unajikutanga mnarudishana na mzazi wako. Be very careful. Praise God. Hallelujah. Roho ambayo inatufanya tusifike katika baraka zetu. Najua kuna watu huwa hawataki mfike katika baraka zako, baraka zenu. Pia kuna watu huwa wanatumika ili Musa asifike pale, watu walitumika. Kuna watu walitumika wakamuudhi roho yake ndio asifike Canaan. Kuna watu waliingilia. Kuna mtu anaingilia maisha yako, unajikuta umekosea mtu fulani, umekosea mdosi wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mambo kama hayo. Hata pia watu wa jamii wanaweza fanya usifike kwa your destiny. Watu wa familia wanakuingilia. Na ndio ulikuwa unataka kuoa, wanaanza kukuingilia. Sasa huyu ni mke, unaoa mke anakaa aje? Wewe uliolewa na mzee anakaa aje? Na hawajui utajiri. By the way, kuna jana juzi tulishare na Alex, alikuwa hapa na mumesalimiwa na Alex bwana. Leo ako kazi. Praise God. Nilikuwa nawaongelesha vijana kwangu kwa nyumba, nikiwaambia wakati huu mko na mapenzi na watoto wengine wasichana, na wale wasichana mnapendwa na vijana, muwe very careful. Wacha kutembeza msichana wako nje siku ya Jumapili. Huyo ni mke wa miaka inakuja. Vile unamuonyesha hamwezi enda kanisani, akiolewa hivyo ndivyo atakuwa mang'aa hata kwa nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Wewe ambaye unapendwa, unapeleka bwana yako huyo boyfriend nje siku ya Jumapili, ni mbegu unapanda. Kuna roho inatangulia, ati ile siku atakuoa utakuwa unaenda kanisani namba saa 6 anakutaka hapa, umpe just kikombe ya chai iko hapo kwa dhamo za wezi eka. Spirit of almost there. Saa zingine tunaweza ileta ama iletwe na watu wengine. Si tunaambiangu apandacho mtu ndicho huwa anavuna. Nilikuwa na washauri vijana kwangu hawa, ukipenda msichana mwambie number 1, I am saved, nimeokoka. Maana hata sisi tulikuwa hiyo age, kile kilitusaidia ni kusalimia pastor, Bwana asifiwe, na nimeokoka na nitakuwa mke wako. Ama kuja unitembelee Jumapili, niko kanisani, we siwezi kosa ibada.
Haleluya. Ama kuja kwetu, tulikuwa Sunday hii kwao, Sunday ingine kwetu. Ibada ilikuwa aje? Ilikuwa mzuri. Lakini sio Sunday tuende ananasi. Tungekuwa hivyo, ningemuonyesha Sunday ndio out. Angenionyesha Sunday ndio out, saa hii ningekuwa ninalia peke yangu. Maana kuna mbegu inaingia. Hata wamama huwa nawaambia, hata ukipata pregnant, acha kukaa nyumbani. Unaonyesha huyo mtoto kuna roho inaingia kwa yule mtoto ya kutoenda kanisani. Na ile siku utakosa kuenda na huyo mtoto akiwa ndani ya tumbo kanisani. Yaani umzoeshe kila Sunday ikifika. Na siku zingine wewe una shida ukicheka huko nje. Ikifika Sunday ati ni siku yako ya kulala, unaamka na amkanga saa 6. Masaa ya neno. Unaamuka unakunywa kauji, ama unaamuka unatandika vitambaa vizuri na ni kama kuna wageni na mgeni ni wewe. Unaosha vyombo mapema. Watu wakifikiria unaenda kanisani, unavaa socks, unavaa nini, unajiwekelea. Ama unafungulia ka TV tunyimbo twenye unapenda. Ati mimi niko online kwa mtandao, mimi niko connected na fulani. Unatudanganya. Ile siku hiyo mtoto utamzaa. Mkienda kanisani, mtakuwa mnaingia akisikia lo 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 wimbo, anaanza nge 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 nge. Si ulimfundisha? Kuna roho ulimtangulishia pale. Kwa hivyo mtoto anatakanga kusikia zile nyimbo ambazo alizoea kwa ploti. Hizo ndizo amezoea. Ulimfunza kukaa hapo asikie kativoi kwa hii nyumba na hiyo ingine na hiyo ingine. Sasa huyo mtoto ukimwekea worship analia kabisa. Inabo, toa hii, inabo, inabo. Ukimwekea ingine ndiye anakwenda vizuri sana. Na sasa yaona wakati atagrow, ukose pia kumsukuma kwa nyumba ya Mungu, atakuwa njangili mkubwa sana. Sunday ndiye anajua kwenda kufanya maovu na kutusi watumishi wa Mungu na kuandika kwa TikTok kutusi nyumba ya Mungu. Atakuwa gavana kwa shetani. Maana ulimtangulisha roho fulani. Kuliko angekuwa mtoto wa baraka awe president. Sasa ni president wa kimapepo. Ndiye anatokeanga na panga. Akiwa ameweka mabling bling kwa miguu, anaongoza majenzi wale wengine ama wale watu wengine. Tukate tusikate, kata mtu, kata mtu. Ati he. Ama anaitangwa kuja umalizie huyu. Hai ni kamoja tu na hawa watu usifikirie hiyo roho imewaingia saa hiyo. Imetoka mbali. Ulikuwa pregnant, ndio ulikuwa unasimama hivi unashika katoto kanarukaruka ukitusi watu. Hata tungejua kwa nini? Hata una adabu. Wewe ndio ulikuwa unasimama kutusi watu. Kanasikia, katazaliwa kama mtoto kama tusi. Utakuwa unasikia unakaambia Fradi si uende ufunge geti nyenye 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 nyenye. Kuna roho ulimtangulisha. Bwana asifiwe. Utaanza kuambia pastor, ambie mtoto wangu amekuwa kichwa ngumu akiwa kwa tumbo. Ulimfunza lini? Roho inafanya mtoto asifike kwa baraka zake kupitia ile vituko ako nazo. Sasa ndio huyo amekamatwa na mob, ameuawa. Angekuwa mtu wa maana duniani, lakini juu ya tabia mbaya zile zilimtangulia zimefanya akate roho mapema. Mara amechomwa huku, mara amekuwa mwizi, mara amekuwa. Bwana asifiwe. Sijui mke fulani amedungiwa kisu kwa mwingine, kwa sababu kuna roho ilitangulia. Bwana Yesu asifiwe. Ninawafunzanga kwa sababu ninataka kesho yenu iwe mzuri. Najua nitazeeka siku moja. Na I know day by day ninaendelea kuwa muodi. Sitamani nirudi nyuma. Ule Florence wa pale wa miaka 12 years. Sitamani nirudi pale. Lakini natamani nikifika miaka 50, miaka 60. Bwana asifiwe. Na huko niwe angalau hata neno limebadilika.
The more nazeeka, the more neno linabadilika ndani yangu. The more wewe una change. Hallelujah. Fungua nami katika kitabu cha Exodus. Exodus kwa haraka sana. Kitabu cha Exodus. Hiyo ndio tunasemanga kitabu cha Kutoka. Tuanze hapo mstari wa kwanza. Maandiko inasema aje? Mkutano wote wa wana wa Israeli ukasafiri kutoka bara ya Sini kwa safari zao kama Bwana alivyowaagiza, wakatua Refidimu, napo hapakuwa na maji watu wanywe. Kwa hiyo hao watu wakateta na Musa, wakasema, tupe maji tunywe. Musa akawaambia, kwani kuteta na mimi? Mbona mnamjaribu Bwana? Watu wakawa na kiu huko, nao wakamnung'unikia Musa wakasema, mbona umetupandisha kutoka Misri kutua sisi na watoto wetu na wanyama wetu kwa kiu? Musa akamlilia Bwana akisema, niwatendee nini watu hawa? Bado kidogo nao watanipiga kwa mawe. Bwana akamwambia Musa, pita mbele ya watu ukawachukue baadhi ya wazee wa Israeli pamoja nawe, na ile fimbo yako ambayo uliupiga mto kwayo uitwae mkononi mwako ukaende. Tazama, nitasimama mbele yako huko juu ya lile jabali katika Horebu, nawe utalipiga jabali na maji yatatoka, watu wapate kunywa. Musa akafanya hivyo mbele ya wazee wa Israeli. Akapaita mahali pale jina lake Masa na Meriba, kwa sababu ya mateto ya wana wa Israeli, na kwa sababu walimjaribu Bwana wakisema, je, Bwana yu kati yetu au sivyo? Bwana Yesu asifiwe. Tunaona sasa hapa hao watu wamefanya Mungu wakosane na Musa. Praise God. Unaweza pata unaweza kuwa uko na Mungu umeokoka. Kama Musa alikuwa na Mungu, basi hebu angalia. Kuna watu wameanza kumfinyilia. Kuna hali huwa inafika inakufinyilia hadi unashindwa kuishi maisha na watu. Watu wale mko nao wanakufunga. For example, niingie hapa ndipo sasa. Hapa neno la Mungu linasema wakawa na kiu. Praise God. Wako na kiu. Na walipo sasa, kabla Musa hajaambiwa hutaenda pale, kwanza aliambiwa na Mungu, enda pale unene maneno kwa hiyo mwamba upige. Ukiwa hapo nitatangulia. Hiyo neno nimewahubiria hapo mbeleni. Ndio Musa aonyeshwe kule. What happened? Alikuwa ameambiwa na Mungu. Watu by the way walipatwa na kiu, wako jangwani. Wakamnung'unikia Musa to an extent wanataka kumuua. Wanachukua hata mawe wamuue. Wanamuuliza, ulitutoa kule Misri sisi na kondoo zetu na wanyama wetu na watoto wetu ili tuje tukufia hapa kwa sababu ya kiu. Wakamnung'unikia, wakamkereresha mpaka ndio huyo wanataka kumuua. Musa akageuka mbele za Mungu akamuuliza Mungu, nitawafanya nini watu hawa? Si wataniua? Mungu akamwambia, enda pale kwa hiyo tu mlima, hapo nilikuwa nimesimama na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuambia maneno yale utafanya, upige hiyo mwamba na ndio maji itoke ya watu wanywe. Bwana asifiwe. Musa alifanya hivyo na wakakunywa. Lakini hebu angalia sasa, watu wamefanya Musa wakosane na Mungu. Kunungunika kwa watu. Unaweza kaa na watu wa kukunungunikia. Hata wale managers wako kazini, wale wakubwa, mara mingi hawafutangwi juu ya makosa yao, ni juu ya makosa ya wale wamesimamia. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza jikuta katika hali fulani umefinyiliwa na watu. Sasa niseme hapa Musa amefinyiliwa na watu, na wewe uko hapa huenda umefinyiliwa na watu fulani. Hata unaweza finyiliwa na landlord, unaweza finyiliwa na mbosi wako, unaweza finyiliwa na wazazi, unaweza finyiliwa na watu wenu. Na pia kuna wachungaji wanafinyilia watu. Anakufinya usiabudu mahali unataka. Mungu nakuomba unisaidie nisiwe hiyo roho. Na huwa natangaza hapa, naambia mtu, Ukiwa hapa unasikia haujakuwa, sipiganagi na ile roho ya kukukamata ati kapa. Huenda sina ile chakula wewe unafaa ule. Huwa naambia Mungu, yule mshirika mahali ameenda, aende kwa mchungaji ampe lile neno linafaa abadilike. Praise God. Siwezi pigana na mtu. Nikuulize swali. Nilikuwa peke yangu. Ulitoka wapi? Tulitoka tu kwa ministry. Ulinifuata kwa nini? Kuna kitu uliona. Praise God. Nami niweke bidii nimpe kile kitu Mungu ameona Esther anafaa. Na ikiwa lile neno niko nalo sio lake, maandiko inasema utaondolewa, utapelekwa kwa zizi, Mungu akutafutie mchungaji. Sijui kama mnanielewa. So kuna pia wachungaji hufikiria watu. Unataka kuenda pale, wako na roho ya, siiseme ya Farao. Mtu anataka kupanukia mahali, maana hapa hakuna, for example, kama hakuna worship, na wewe uko na maombi, unataka maombi, but mahali huko ni ile tu Baba tukashukuru, haleluya, amina. Na unabaki unataka kwa lakini ukienda unaambiwa zimia ule mic anatusumbua. You don't belong there. Unisikilize vizuri kwa sababu watu wanapotea kwa kukosa maarifa. Unakuta ukitoa ushuhuda unasemaga Bwana asifiwe, nimeokoka, naitwa Joseph, nampenda Mungu. Mchungaji anafaa kujua huyo ni mtumishi. Hiyo ni roho ya mchungaji. Lakini nataka kumweka pale kwa kona. Lakini akitoa tu ushuhuda unasikia huyu ni pastor, kuongea kwake, matamshi yake. Lakini juu mimi tuseme example ni Joseph, ako pale anataka tu watu wawe wengi, anamfinyilia tu. Mungu atamuondoa aende mahali pale kwa Brian. Brian naye ako na nafasi ya wachungaji, aambiwe kaa hapa, unaweza hata pia watu neno. Wakati atapewa siku moja asimame ahubiri, hapo ndipo kitalipukia. Asome tu kamstari kamoja kabadilishe hiyo area yote. Angekaa pale kwa Joseph hange grow. Ni kama kufungilia mtu ako na matapiko. Usitapike hapo. Unamfunga. Kuna watu wa kufunga watu. Bwana asifiwe. Hata wazazi wanafunga watoto. Usiolewe. Nilisema usiolewe. Sasa utaolewa na kiwango imefika na lazima utaolewa. Na kama bado hataolewa, jua litamuka, utaolewa lakini utarudi tu juu ya ile kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utaolewa but hautakaa pale kwa sababu kuna neno liliapia. Lile linatangulia ili usikae kwa bwanako. Lile la mama la baba alisema hautawahi olewa. Tuseme mzee alikuwa anakasirika anasema nani? Kuna mwenye atawahi olewa. Unajua yeye amesema, lakini mtu kama mtu utajikuta hata kama hautaolewa. Nisikilize tu, utazalia hapo. Na kama alisema hamutaoa, kijana lazima atapata mabibi, lakini watakujanga wakienda. Kwa nini? Kuna roho ilitangulia, asiwahi fika kwa ndoa yake, inasemanga hautawahi oa, inazungukanga tu hapo. Mnaona ule mama mtu alikaa for 38 years, iko hapo, hiyo roho imemfunga. Anatakanga kuwa anasema huyu msichana ni wa mfalme, sasa ndiye nitakaa naye. Ule wakikaa kidogo wanakosania tu pegi. Yaani shati yangu huku shika na pegi. Na pegi inasababisha divorce. Kwa sababu gani? Kuna neno lilitamkwa na mzazi akasema hautawahi oa, hautawahi olewa. Na ukienda uolewe unajikuta unarudi na watoto pale. Ama hata kama hautarudi kwako ni vita tu. Juu kuna neno liko kwa anga. Ukijaribu kukaa na amani, ile roho inainuka tu, mnaanza kukosania kikombe. Nani hakutoa kwa meza? Nani alichukua boroti yangu ya baiskeli? Boroti inafanya ulimwe mangumi mpaka uko kwa ward, kwa sababu ya neno lile linataka usifike katika baraka zako. Spirit of almost there. Watu wanaweza wakakufunga na maneno, that is what I mean.
Walifunga Musa na maneno, wakafanya asione mji ule mwingine wa Kanaani. Juu walimnung'unikia. Na juu Musa angeweza kuwapiga, alikasirika akagonga mwamba. Kunyweni basi. Kama ndivyo mnashinda mkininung'unikia. Mungu akakasirika. Bwana asifiwe. Tega sikio, hili ni la muhimu. Hata landlord wako asikufunge. Ati hii nasikianga mzuri ukikaa kwa hii plot. Usikubali. Usikubali. Hata kama mnachekanga na yeye, by the way, hata kama amekupatia funguo za kila mlango huko, sio wenu. Si unisikilize vizuri Esther. Hata akikwambia Esther, ukikaa huku nafurahianga juu hakuwezi imbiwa. Wacha kujiinua ati yeye unajua landlord ananipenda sana, ni uongo. Maheni. Anakufunga. Utakaa pale comfortable, hautawahi fikiria kuweka pesa ununue kwako. Hautawahi fikiria utoke kwa hiyo nyumba uende nyumba ingine, na kuna nyumba pale vacant self iko pale, iko na compound mzuri na inalipwa pesa mzuri karibu na hiyo yako ama the same, unalipa 3000 na kuna pale iko self nzuri 3000 choo kila kitu. Lakini kwa sababu ya yale maneno ilitangulia ya landlord inafanya usifike pale. Unasikia uko comfortable. Ukiambiwa na kuna nyumba iko pale, na kuanga comfortable. Na saa hiyo unafanyanga hivi, unaondoa ndoa mguu, mitungi iko hapa, meza ndio hii, ufike ukoroge kitunguu. Alafu unarudi pole pole, meza iko hapo, alafu unakalia kitanda na unasema uko comfortable. Kufungwa. Bwana asifiwe. Wengine ni mdosi, anakuweka pale. Usikae hapo hivyo, anza kuona mbali. Praise God. Anza kuona mbali. Maana kuna siku itatokea tu ambapo ataona mwajiriwa mzuri kukuliko, na siku ya kukufuta ni haraka sana. Esther, unasikia? Ile siku utakosa pesa ati hata kama unamfurahisha, ukose mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, kuna change utaona sasa juu sio wenu. Hata kama mlicheka, angepika chakula na kugawia, unafurahia sana. Ile siku ile kwake kutaka ukiwa na wewe umekaukiwa, ataona kama unakataa. Hapo ndipo ugomvi itatoka. Utafukuzwa kwa hiyo plot, ni example tu. Na ile nyumba ulikuwa umewekewa pale hukuenda, utakuta iliingia mtu, sasa uko huku na huku. Na juu kuna mahali Mungu alikuwa amekuandalia ufike. Sasa leo uko plot B, uko plot W, baada ya mwezi uko plot Z. Baada ya miezi 3 uko na huku. Roho ya mahangaiko hangaiko kwa sababu ya spirit of almost there. Ilitangulia, ungehama hiyo wakati, lakini alitangulia na maneno matamu na kuonanga huku unafaa tushika hizi funguo. Wewe ndiwe caretaker wa watu wakienda kazi. Unapewa funguo za ndoo 1, ndoo 3 mpaka umeziandika milango. Unasikia Frida? Unakaa kwa plot uendi kazi. Maneiba wote wanaleta funguo kwako. Wao wameenda kazi. Na unaletewa watoto wote, niangalilie huyu, niangalilie huyu, make sure saa hii anakunywanga huyu, na si ati wanakulipa. Ni juu hauendange kazi. Unafinyiliwa. Ndio usiende kazi. Na wanakuchekesa sana, wanakuletea melon, mwingine ni akiletea mtoto wake meloni moja na wewe moja. Wacha kufurahi, wacha kukaa hapo. Toka. Itakufanya ukose kufika katika baraka zako. Utasikia unaitiwa kazi unakataa. Roho inatangulia inafanya usipate baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Naenda haraka haraka. Na pia bila kusahau kuna wengine kama mama mboga, Bwana asifiwe, na kupewa mabati. Mama mboga anaweza kukufanya usiende katika level ile Mungu anataka. Nasikia? Ati umenunua mboga za dhati, nimekuongezea za 10. Na haushangi mzuri. Ukikula hizo mboga unahara. Lakini juu ya ile kakitu Anakuongezeanga, hautaki kuhama, alafu hutaki chuki. Ati sasa ataniona aje nikiendea mboga pale? Because of your health, ondoka kwa hiyo kibanda, my friend. Ati ndiye anafulia nguo kwa hiyo kalai. Jioni ndipo hapo wote wako hapa karibu, kila mtu asubuhi anabeba silaha akienda kumwaga nje, na hiyo kalai ndiye ataenda kutumia kukatakatia mboga, na uko hapo tu. Najua mboga zako zinakuanga tamu sana. Amekufunga. Ati nitanunua hapa ndio nikikosa awe ananikopesha. Mfungwa. Ama hata kwa hiyo duka. Amezoea kukuongezea ndeni juu ya ile ingine. Ati unaacha umeambia Pauline mkulange kwa ile duka ya Esther, mwisho wa mwezi nalipa. Na Esther ni nani? Ni mjanja kama wacha tu, hata sungura si kitu. Anajua Simon anakujianga, bibi yake anakujia chakula. Na Simon anileteanga 4000. Raudi hii nitawandanganya, walikula ya 6000. Unakuwa mtumwa kwa hiyo duka. Na anakuchekesha mzuri. Mpaka saa yenye unalipa anakupatia sweet ya 5 bob. Pelekea Frank. Hawa, na wacha hivyo, sukari anauza 200. Na huyu mtu wako hapa anauza 150. Na juu umefinyiliwa, kuna roho imetangulia, utabidi kuporwa tu pale. Mungu akupe macho ufunguke uone hii duka iko na huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nimewaambia mnapotea kwa kukosa maarifa. Kanisa sio kuja tu kupiga makofi na haleluya haleluya tuende. Tega sikio angalau utoke na chondo, my friend. Watu wanapotea kwa sababu ya kukosa maarifa. Nipe hiki kikapu. Sana sana tunakosa kuwapea injili nzuri ati kwa sababu hiki hakitanja hakijanja, hata kisiponjaa na waumbilia sawa sawa. Why? I don't preach because of money. Praise God. Hii hainipeleki mahali, but the word of God itanipeleka mbali. Praise God. Ati nihubiri injili ya kuwakemea kwa sababu hamjatoa. Mungu alipanga mje bila hiyo, niwahubirie mpate pesa muweze kutoa vizuri. Praise God. Nitakuambia ukweli, either uko na pesa ama hauna, I'll tell you the truth because I don't preach because of money. Sasa watu wanakaa na dhambi kwa sababu hawapendi, watu hawataki wahubiriwe ile injili mbaya. Na pia mtu na compromise na nyinyi. Mchungaji una compromise na washirika. Tukihubiri injili watahama. Wacha nikuambie utahama. Toka Facebook na hizo nguo za uchi. Nasikia? Wewe ni mama umeokoka. Unavaa vibaya na uko Facebook unasida huko ati you look me, you look there, you look what? For what? Unajionyeshana nini? Nini? Nasikia Esther. Unachukua sura ya mtu mwingine. Acha nikuangalie kwa sababu nataka kunihubiri na wewe. Mama yako ndiye yule. Amen. Amekulea hivyo. Mungu anataka na yeye akutumie. Na kuna vitu umeweka za kukufanya usifike kiwango kile. Nisikizeni wale wengine. Ni example na peana. Unajikuta makeup na si mbaya, ni mzuri, Bwana asifiwe. Sio mbaya. But kuna ingine inatumika kisaitani kali, niseme tu hivyo. Mungu anataka hiyo machozi yako ulie. Ulie ndio ashuke. Lakini makeup imekuwa kizuizi. Spirit of almost there. Nguvu za Mungu, wewe ni nabii. Lakini makeup zimefanya usifikishe ujumbe. Oh my God. Oh, spirit, don't come that way. Oh yeah. Yes. Oh. Na ukikaa ni kuanguka nafanya, uko na high heels, si mbaya. Nataka unielewe, naenda kiroho na sio mbaya. Sio mbaya. Ikiwa wewe sio wa hiyo eneo, achia wengine. Sasa wewe Esther, nahubiri na Esther.
Esther, Mungu anataka kukutumia. Naongelelea maesta wote. Unachukua ile makeup, umekataa kumwabudu Mungu na ndio inakuzuia hiyo. Sasa umeanza kuepuka kazi ya Mungu. Unaingia huko kwa mitandao na hiyo. Ndio utaraikiwa na wengi. Na kuna watu watasema tumepata customer. Tumepata mtu wa kampuni yetu. Sura yake. Kwanza vile umekaa, nataka Jumapili moja nikuitishe hiyo kitu. Uniletee hiyo wanja na munirembeshe. Mko tayari? Wapi Esther? Wapi nani anajua kurembesha? Tahubiri. Unirembeshe? Mniangalie tu vizuri. Kuna kitu nataka kupenya. Uniweke hizi vitu, si mnaweka eyes. Wacha tuongee ukweli. Mniongeze kucha, eh? Si useme eh? Na mtu akofanya hivyo? Oh, ni Lydia nitapea hiyo kazi. Uniweke hizo kucha mrefu. Sawa sawa pastor. Wacha tuongee ukweli. Ni kuna kitu naachilia. Praise God. Unichore hiyo wanja mzuri, munipake hii sura si yangu, si ndio? Muniongeze kasura kengine. Alafu na huku mbadilishe. Si ndio? Alafu hizi nguo nisivae. Tutafanya hivyo. Mniletee kanguo kanafika hapa. Si hapa juu sasa mtakataa kuniangalia. Mniwekee angalau hapa kwa magoti chini, eh? Na si ati sifangi hayo ziko. Uniletee boots zile za kufunga hadi huku, eh? Na uniwekee kasrit, sawa? Alafu niseme praise the Lord. Kweli hata nikichukuliwa na hiyo kamera uambiange watu ndio Pastor Florence ni uongo. Akai yeye. Nitakuwa nimechukua sura ya mtu mwingine. Mnajua hivyo? Do you know that? Pastor, enda ufanye porini hivyo. Uone hata kuwa ule porini wako. Atakuwa porini Maureen. Praise God. Sasa ninakuwa sura ya mtu mwingine na ninakaa na hiyo Facebook. Mtu anasema my look like ndiye huyo. Ama my twin ndiye huyo. Na anaanza kuchati na wewe na kumbe huyo mtu ashaingia kwa devil. Sasa unajikuta umeingia kwa devil bila kujua. Na nikiwahubiria hivyo mwasema Pastor Florence ni mbaya. Siwezi kuwa mzuri. Ha ha ha, yenu ubongo. Siwezi kuwa mzuri hivyo. Wakati mtu anateremkia kwa dhambi, mbona kuulize shimo iko pale ya maji. Na unaona mtoto kweli ndipo anaelekea. Si utamshika. Na akienda mara ya pili utamshika. Na ukiona mara ya tatu utamtandika kofi. Na shida nikikwambia hapa na usikii. Na hivyo ndivyo ujumbe ilivyo. Wewe kama wewe ni Mkristo, kama uko pale sio mbaya basi. Na sijasema ni baya, but kila kitu kitumiwe vizuri. Everything tumia vizuri. Kwa sababu hii roho ya almost there itakufanya usifike katika baraka zako. Maybe kuabudu Mungu hapa ulie hiyo machozi. Unajua ukilia sana hiyo makeup itaharibika. Si niwaambia mimi nilikuanga hivyo kitambo. Iliharibiwa na machozi mpaka nikasema kumbe hii hata si yangu. The more nimejipondoa mzuri, kumbe hiyo ndio siku roho wa Mungu alikuwa ananitembelea mpaka nakwazika. Juu asubuhi nilikuja wow wow, wow, nikitokea natokea vituko zingine huku. Juu nilitoa jasho juu ya kuruka. Unajua unatoa sacrifice. Umetoa jasho, umetoa makamasi, kwa hivyo mpaka hapa we uko mweusi, juu huku kwingine ni kweupe. Hapa uko mweusi kwa sababu ulilia ukajipangu. Na wacha hivyo, kuna laini ya black imeenda saidi hivi. Juu uwanja uliisukuma ikateremka ikaenda zige zaka. Na ndio unaonanga Mungu anatuchanjanga sisi. Sio kupenda kwetu Esther, si ni Mungu alitutengeneza. Na kuna mwenye Mungu anataka amtengeneze, but hiyo roho ndio inaitwa almost there. Iko hapo. Inamwambia jipake, lakini ni hiyo spirit. Sijui kama mnanielewa. Sio mbaya. Spirit of almost there inatusumbua hata kwa mavazi. Tunaambiangwa na wale wadada wengine, kuna mtu amekuja na nguo za Kariakoo anakuambia hebu vaa, unavaa karongi kana kutai. Kwanza wanaambianga mtu hebu zunguka hivi ujione. Wow, mwah.
Na ni nguo inakaa mbaya. Najua anataka pesa. Na wengine hawakutakii mazuri, wanakunung'unikia kama Musa, unanunua nguo mingi sana. Sasa watakwambia wow, uko smart. Na kwanza ukijaribu kumwambia unaona makosa, anakwambia hai wapi hapa, si utashika tu kidogo hivi, unaona? Kwanza anakuja nyuma yako anakwambia unaona, alafu hebu jione kwa kioo na niye amekushikia. Kuja Frida. Kuja Mary. Haraka, bio. Unaona nikihubiri pole pole, simama hapo. Nataka uangalie Frida hivi. Tuseme hii nguo yake. Praise God. Praise God. Fungua. Acha kutoa. Kaa tu hivyo mtoto wangu. Sasa Frida ameletewa kinguo kikubwa. We ni muuzaji na uko na wenzako pale. Na juu utakiangi Frida mazuri, Frida anakuuliza hii nguo inaweza ikanitoshea? Tunaona kama sasa tuseme ni bagi. Si umshikie vizuri ndio imtoshee. Mnamshikia, mnawashikianga aje? Acha kushika huko. Shika huku. Fanya unapunguza. Si unapunguza hivi, mshikie. Unamwambia jiangalie kwa kioo. Lakini wakati Frida hiyo nguo imeachiliwa huku inakaa kama mothers. Inakaa vibaya hivi. Sifa za huyu anamsifu, ukienda utashikiwa tu kidogo kidogo. Na sio nguo mzuri, sio yake. Ni nguo ya Simon, ni nguo ya Pauline, ni nguo ya Esther. Tunavalisha huyu. Tunashinda kumwambia hiyo koti unaona huku juu kumefika hapa, utaambia fundi awekelee mzuri kwa nini igonge rada wa wa, Hiyo mabega ijikute imerudi. Hivyo ndivyo tunafanywa. Unafinyiliwa na watu, unavaa vibaya. Unaenda unamshuka vibaya na unashinda kumsifu uko mzuri. Sasa yeye hatawahi kuwa mrembo vile anataka kwa sababu ya spirit of almost there iko ndani ya huyu. Mmenielewa sasa? Mama mboga, nilikuwa kwa mama mboga. Anakudanganya, anakuongeza, enda nitakukatakatia na nitakuongezea, anakupatia mboga za juzi. Na kona fresh, fresh za leo. Na juu ulizoea hapo na unamwamini sana na hata unamuachia kila kitu, atakupatia vitu mbaya. Na sijasema ni wambaya, but out of wengi wako na ile spirit. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya almost there inafanya tusifike kwa baraka zetu. Munaenda kwa duka na Frida amepata nguo mzuri na anataka arembeke, lakini roho ya almost there iko ndani ya huyo, anaanza kumsifia hiyo sio mzuri. By the hiyo kikara ni kibaya, na ndio umeipenda wewe, na wewe unakubaliana, unakaa pale. Wewe ni wa kuambiliangwa, kupewa conditions na whatever. Spirit of almost there iko ndani ya watu, na muenda mchunguze hiyo kitu. Enda ukae chini, tupigie watu makofi. Haleluya. Na hiyo kupewa vitu ambazo zimezeeka, toka katika hiyo level. Nguo iliisha makwapa, unaenda kuambiwa hapo pengine malizia. Nguo iliraruka, unaenda kupewa, unaambiwa enda ushone itakusaidia. Unapewa rongi kubwa na uko na mtoto wa 4 years. Unapewa rongi ya mtoto wa miaka 8. Unaanza kuambiwa utaenda ukate hapa, ukate hapa, ukate hapa, ukate hapa. Praise God. Na nena, yani kuna wale watu wanakaanga tu hivi, hauna ile bidii. Si ati ni kwa ubaya, but kuna mtu, nasema mtu ambaye alizoea. Bwana asifiwe. Alizoea. Sijui kama unanielewa. Mtu alizoea kukufinyilia. Chakula mbaya pokea. Kila kitu mbaya pokea. Hata unataka kuenda hospitali mzuri, anakuambilia yenye utafaidika na uko pregnant. Anataka tu usifanikiwe. Spirit of almost there iko ndani ya watu. Tuharakishe sana. Tumetoka kitabu gani? Exodus 17. Tumeshamaliza hapo. Na muchoke na hiyo hali, hizo hali mchoke nazo. Tunaenda kumalizia kwa Genesis 11. Genesis 11. Genesis 11 kwa haraka haraka ndio tujue what next. Genesis 11 kwa le mstari wa 31.
Acha nianze hapo. Hapa 28. Harani akafa kabla ya baba yake. Tuko Mwanzo 11. Harani akafa kabla ya baba yake Tera katika nchi aliyozaliwa, yaani katika Uru wa Wakaldayo. Abraham na Nahori wakajitwalia wake. Jina lake mkewe Abraham aliitwa Sarai, na jina la mkewe Nahori aliitwa Milka binti Harani, ambaye alikuwa baba ya Milka na wa Iska. Namba 30. Na Sarai alikuwa tasa, hakuwa na mtoto. Tera akamtoa Abrahamu mwanawe. Ujumbe wetu uko katika mstari wa 31. Tera akamtoa Abrahamu mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkewe, mke wa Abrahamu mwanawe. Wakatoka wote katika Uru wa Kaldayo waende nchi ya Kanaani, wakafika mpaka Harani, wakakaa huko. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika Harani. Hebu angalia hiyo spirit ya almost there. Tunaona Tera alikuwa ameshabeba Abraham mwanawe na Lutu mwana wa Harani, Bwana asifiwe, na mwana wa mwanawe na Sarai mkewe wa Abraham. Yaani Tera alibeba familia yake. Wameenda wapi? Wametoka wapi? Wakatoka wote katika Uru wa Kaldayo. Walitoka nchi ama nchi inaitwa Uru wa Kaldayo. Wanaenda wapi? Wanaenda nchi ya Kanaani, wakafika mpaka Harani, wakakaa huko. Sasa ona, walikuwa wanaenda Kanaani, sasa wamefika wapi? Harani, wakakaa huko. Nani alikuwa amewabeba? Tera. Sasa hebu angalia, wakakaa huko. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika Harani. Sasa you can imagine, Tera alikuwa na maono ya kufika Kanaani pamoja na watoto wake. Praise God. Lakini katika ile kusema wacha tukaakae huku Harani, kifo kimempata pale, kimemzuilia kutoingia Kanaani. Spirit of almost there. Kuna vitu wa watu wanapanga zinakosa kutimia, na niliwaambia kifo, Hizo mambo ya kuvunjika ndoa, unakuta unaishi kusema ule alikuanga mume wangu, ule alikuanga mke wangu, ule alikuanga mtoto wangu. Jua hata watoto pia wanatuacha na wanaenda. Praise God. Ama unakaa ukiangalia zile ni kaburi, hao wote wangekuwa watoto wangu, sasa ningekuwa nimeitwa shosho tangu wakufe. Spirit of almost there inakamata, na naenda haraka haraka. Nataka sasa tuangalie maneno machache. Tumetoka kwa neno. Sasa neno lile ngumu ama lile la muhimu liko hapa. Na ndio tuweze kupambana na spirit of almost here, almost there. Ndio tujipate there. Upambane na spirit of almost there, ujipate there. Sio kama unanishika. Upambane na roho ya karibu pale. Upambane nayo ndio ujikute pale. Utafanya nini? Ndio niliwaambia muwe na vitabu na karatasi. Number 1. Ama hizi roho zinaletwa na nini? Number 1, disappointment. Disappointment ni nini? Disappointers. Who are these disappointers? Watu wa kukuvunja moyo, eh? Praise God. Hizo ni vitu ambazo zinapatikana katika hiyo roho ya almost there. Kuvunjwa moyo ama kuaibishwa. Na nilipeana example tu. Nikasema mtu ametongoza mtu anataka kuwa marafiki waanze ndoa mpya. Somebody somewhere anatoka na huko tu. Anakuja anamwambia unapendana na ule na ako na wanawake wengi. Na ni uongo, ni vile hiyo roho haitaki uolewe, wivu. Ule kijana ukifikiria amekupenda, ukikimbia kwake, anakuambia nimefikiria niko na mind mengine. Spirit of almost there. Hiyo si inapatikana hapo, disappointment. Praise God. Naenda haraka. Hiyo ingine ya pili ni gani? The spirit of hatred na rejection. Unachukiwa na kukataliwa. Ungekuwa kazi lakini ulikataliwa. Nisikilize vizuri. Watu walikuwa wamepanga waende mahali fulani na ulikuwa mmoja.
Kondakta alikuangalia tu akakukataa. Ati kama tunaenda na huyu, hata mimi safari siendi. Spirit of rejection. Hatred, unachukiwa tu. Nyumbani kumepikwa vizuri Saimo. Na kwa sababu spirit of hatred, spirit ya kuchukiwa, iko ndani yako ama iko na mtu ameibeba, ataileta karibu kabla hujafika na familia yako. Ni example tu. Aseme hata Saimo alisema hawezi kuja, hata wacha sasa ufikiwe na mmoja akwambia ati ulitusi mama huku uji. Mama alisema usikanyange huku juu uliongea mbaya. Spirit of almost there. Wanakula, wanasherehekea, wanafanya nini? Na ni wewe ulikuwa ufike ukamilishe kila kitu. Bwana asifiwe. Spirit of almost there pia inakuanga kwa ujumbe. Kwa mapasta wakienda kuhubiri, anatarajia kuhubiria watu wengi, lakini spirit of almost there inaingia kwa Kenya Power, wanakata stima. Sasa microphone hazitaongea, ule mtu ako mbali afanye nini? Asikie. Hizo roho huwa zinatangulia, ndizo zinatufanya tukae pale. Na ndio unaona ule mwana mtu alikaa pale for 38 years. Hiyo roho ilimuweka pale ikamfanya asipate kupona. Na ili hizi vitu zote zinatupata, hizo vitu zote mnasikia zinatupata, kuna mmoja tu ndiye atakuja kusuluhisha. Nimewaambia zinakuanga ndani ya watu, na msilale. Hii ni ujumbe very powerful. Ukilala, spirit of almost there itaishi ndani yako. Praise God. Na by the way, hata wacha niweke hiyo spirit of almost there inaingianga kanisani wakati mchungaji anaanza kuhubiri. By the way, mumenipatia another. Hiyo iweke hapo number 4. Demon ya almost there. Hiyo ndio usisikie neno. Unalala katika ile message yenye wewe mwenyewe ungepita nayo ikubali. Uinuke tu na useme hapo pastor amesema. Inakukamata, unalala. Unaamka kusema amen na hata haikuwa pahali pa amen. Hallelujah. Hiyo iweke number 3. Praise God. The spirit of almost there has taken place in your life to hold your vision or dream. Spirit of almost there imekamata vision yako, iko katika maisha yako, imekamata maono yako. Unajengaga nyumba yako ukiwa hapa, unasema nyumba yangu itakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Sio nyinyi, kuna watu wanajenganga hivyo. Wakati tu ataijenga, spirit of almost there inaingia, anagonjeka. Kuliko aingie kwa hiyo nyumba, anapelekwa kwa ward. Atakuja kuletwa kwa hiyo nyumba wakati atakuwa kwa jeneza tu. Ati muingizeni kwa nyumba yake alikuwa amejenga. Just imagine. Spirit of almost there ilimkamata. Alijenga lakini hakuingia. Na niliwaambia mama alizaa mtoto pale akafurahia sana, lakini ile roho ya utasa imeishi kumsumbua, ikamwambia hata kama umezaa hauendi na mtoto. Spirit of almost there. Hallelujah. Oh my God, hiyo ni namba gani? Twende ingine, the spirit of limitation. There are limiters who give you condition. Na nimewaambia limiters ni kama wale malandlord, wale mabosi wenu. Nikawapa example na mchungaji pia na wazazi. Ndio wana control roho yako. Wanakuwekea limit. Mnakumbuka hapa nikihubiri mkatae roho ya limitations. Ati mtu wa kioski anakuona pale anaanza kukatakata mamboga mbaya mbaya. Na nikupita ulikuwa unapitia tu, juu alikuzoea unakuja kwa kibanda yake. Nikawaambia mtu wa nyama anakuonea pale anaanza kukata kuota. Juu alikuzoea wewe ni nyama kuota tu na kulanga kuota. Ama ukifika anakuuliza kama kawa. Na nikawaambia mtoke katika hizo level. Saa zingine confusing ya watu. Enda itishe nyama kilo moja. Acha kukuzoea ati we mbele ya watu kwanza anakuchagua ati polisi ni kama kawa. Ama anakata anapima nyama ya 70. Ule mtu wako hapo juu anataka kukukatia haraka haraka, kako ni haraka haraka. Na Watu ni wengi. Mtu weni ako karibu anamwambia, ai, kwani umenipimia karatasi hii yako ni ya huyo mwingine? Na hata huku umemwambia juu ulimzoesha kukatanga kanyama ya 50. Kwa hivyo akikuonea anakwambia, ah, wewe yako ni haraka, wewe ngoja tu. Anakatakata. Naye mtu wako hapa anamwambia, ai, kwani umenikatia kadogo aje? Si nimekwambia nyama ya 400. Hapana, ya huyu ako hapa nyuma yako. Nani shika ukiendanga. Okay, next. Nikatie nyama ya 800. Mwingine anaenda kwa duka, anashinda kuchora hapo, watu watamaliza saa ngapi? Kwa sababu roho ya madeni ndio imemfuata. Anauliza watanunua lini juu mimi next ni wa kukopa. Unaona mtu anafanya shopping, wewe uko hapo tu unauliza, oh my God, ataimaliza saa ngapi? Unaulizwa utanunua, unaweza nunua tu, unaweza mkanunua. Hey, hata unamsaidia, umeangusha biscuit chini. Hey. Eh? Wakati ataondoka mwingine akikuja, unaweza uziwa. Na imagine watoto wako na njaa. Na mwenye duka kwanza anakuangalia na jicho ingine juu unajua. Ama unamuuliza hapo, uko na kifagio nifagiange hapa kitambo umalizie hao. Spirit of almost there. Yaani hauwezi kula mpaka ukope. Hizo ni vitu ziko na huzuni. Akifikiria umekuja kulipa ile, ndio unamwambia nani amesema, unaona ile deni atakuja kukuongezea hapa juu mzee wanalipwa Saturday, Saturday, Saturday jioni. Kwa hivyo nipe unga, anakupea. Unaona si amekubali na mafuta nusu quarter nusu anakupea. Unaendelea na si uko na nini, unaweza nipea, unaweza mahali itafika, hizi zote mtalipa. Ama wachane tu nayo. Achana tu nayo. Ile siku hiyo siku ya kulipa itafika. Ukifika pale kwa duka yake na nikupita, unajifanya ai, nimeumia mguu, ndio tu upite. Asikuone. Unagongangwa tu wakati umefika kwa duka yake. Wakati umefika kwa duka yake na nikupita unapita. Juu hutaki kudaiwa. Juu roho ya almost there imekubeba. Unafikanga pale unajikutanga unajifanya tu. Ukishapita unasema ai we, sikuwa na kitu ya kulipa, unapita. Ama wakati utafanikiwa, unaenda unanunua duka ingine na unakuja kama umeficha, ama unaambia watoto piteni mbele mkimbize, ama unazunguka ya PAT. Na imagine uko kwa hii plot na uko hapa, kuliko upitie hapa unazunguka ndio uende kwa nyumba, ndio tu asikuone, kwa sababu hiyo spirit iko aibu na imekutesa. Tunaenda kupambana na hiyo spirit. Hiyo ingine ni gani? Yeah. The spirit that scatters what you have gathered. Ile roho ambayo inabeba chochote umeunganisha. For example, umeunganisha pesa. Unataka kufanya jambo fulani. Niliwaambia pale mgonjwa anapatikana. Praise God. Hiyo roho inabeba. Ama umeweka pesa, umeweka pesa, umeweka pesa. Roho ingine inakukamata. Unajikuta umegonga kale kalimo leo. Na ulikuwa umesema haka nitafungua mwezi wa 8. Na hiyo roho imekuja kuingia hapa mwezi wa 7 hapa mwisho. Badala ya uvumilie unajikuta itabidi tu nikawekelee fimbo haka kanaitangwa kamjinga kwa Kiswahili. Kale mnaweka pesa 50 bao. Ulikuwa umesema utakafungua December. Spirit of almost there inaingia. Mtu anakuja na by the way, spirit of almost there inakujanga na saa zingine inaweza kuja na machungu, saa zingine na mautamu mazuri. Si unikopese 500 na nitakulipa na 800 juu. Nitakuongeza 300 nikupe ikiwa 800. Unafanya hesabu Sina zingine. Itabidi nivunje kale kalimo. Unachukua ile handsaw. Unafuata, unakata, unakata, unatoa 500. Hautawahi timiza.
Mahali pale umekata utakuwa unapitisha tu, hakuna kitunguu, unanyemelea, unatoa shilingi 10. Unaendelea ku withdraw day by day. Na ile siku ulikuwa umemaki kwa kalenda inatimia kama hauna kitu kwa account. Spirit of almost there inabeba whatever you have gathered. Hallelujah. Hiyo ingine ni nini? The spirit behind promises that will not do what? Fulfill. Hallelujah. Promises nini? Ahadi. Mtu anakuahidi nitakupatia shilingi 500 Wednesday, na wewe unaweka matumaini hapo, unaambia Janet, ile deni yako nitakulipa juu Mary ameniambia Thursday, hata nikosea hiyo Thursday Mary anazima simu. Promises zile ambazo hazitimizwi. Unaambia mzazi ninakuja Friday, wanapika wanakungojea. Hiyo Friday unashikwa na vituko zingine, hautaenda. Na wacha hivyo, ndio watakupigia simu, kwani haukuji? Unaanza kuambia, oh, nilisahau kuambia kuna rafiki yangu aliniambia nimpeleke Nyeri. Mnaona? Roho ambazo zinafanya tusifike mahali pale panafaa. Praise God. The spirit of raising and falling. Spirit of raising and falling inamaanisha aje? Roho ya kupanda na kushuka. Unaweka biashara kisha inafika mahali inafilisika, inarudi chini. Unasimamisha ndoa yako vizuri, roho ingine, mwanamke mwingine kutoka na huko, mtu mwingine, kisirani kingine kinatoka kinakuja kinakamata mtu wako na dawa ama nini. Shh. Unakuta bwana kuliko alete unga kwako, analeta anapeleka na huko. Falling and failing, Raising and falling. Mlikuwa mmependana na ule mtu wako, lakini sasa juu amepata wengine, we unagawiwa pesa kidogo kidogo, zile nyingi zinaenda. Simuongee. Kwani mnanyamaza? Zile nyingi zinaenda, lakini tule tudogo tunabaki. Ujipange na uto. Nasikia pastor? Jipange na hii 100. Lakini 2000, 5, 10 zinaenda kwingine. Raising head. Na vile umeombea huyo mzee. Pastor, unasikia? Na vile umeombewa, Mungu naombea bwanangu apate pesa, hainuliwe, horolololo, unasimama naye wakati atabarikiwa tu, we unakulanga macoins. Zile zingine nyama inashangilia somewhere. Yaani mpaka unasema ile utajiri umeishi kuitisha inakuliwa mahali pengine. Spirit of almost there. Unasikia? Unapika, mume naye anamputi more effort, ananunua shopping, anafanya shopping kwa hiyo nyumba, lakini naye mke ni kiherehere, anajifanyanga yeye ni wa kupeana na ni kupeana ya kufilisisha. Unasikia tu mtu hapo wanaulizana, hauna kitunguu? Ah, nitaweza kukupea. Nitakupea. Unapeana, unapeana, unapeana. Na sio ile, unajua kuna kupeana kutoka kwa inside. Kuna kwingine kuharibu. Ama wewe ukipika mchele na uko peke yako, unaita watu wote, wamama wote. Unawaambia mmoja, umepika mchele, ningetaka uniweke hata mimi, hata mimi, hata mimi. Yaani unawapanga na sahani kila mtu, na wanakaa hapo nje kukula wakisengenyana tu mchele, mchele. Na huyo hawezi toa ya kwa bwana yake juu atagongwa meno itoke. Nataka msikize vizuri. Unakuta huyu bwana mmoja tu ndiye tu, yani hebu niambieni hiyo kitu iko aje? Mtu unaweka effort, Helen kazi yake ni kulisha Florence, Esther na Pauline. Kesho unipike chai, ununue maziwa. Mimi nakuja na nitakunywa chai, huyu atakunywa chai, atakunywa chai. Kesho hivi, yani kwa mwezi umeishi kulisha wanawake wanne. Juu mke wako amekuwa kiherehere. Yeye ndiye anajua kusafirisha vitu, ndiye asifiwe vile ni tajiri. Bwana asifiwe. Roho ya kufilisisha inaweza kuwa ndani ya everybody, hata watoto wanaiba vitu za wazazi wakipeana. Unauliza chanja yenye ilikuwa hapa ilienda wapi?
Mimi sijui, mimi sijui. Na ni mama na baba fulani wanaitumia na wako na pesa wawezi nunua. Mtoto wako ndiye alipeana na asemi. Wewe unanunua nyundo ya kupigilia misumari, kumbe jamaa ndiye anaendanga nayo kupiga kokoto. Hawezi nunua. Wewe ukiuliza nyundo iko wapi nigongelee kiti, sijui. Kumbe jamaa ndiye anadhukumanga na hawezi lete fungu la 10 kwako. Spirit of almost there. Na pia kuna wamama wanatumika na hiyo spirit ya kukunyanyasa, wanatumia watoto. Enda kwenu unichotee chumvi. Unajua mtoto atachota. Si mlifunzwa shule, love your neighbor as you love yourself. Mlipika chapo, enda uniendee kamoja. Anakuja, hata mimi, hata mimi, hata mimi. Niliwaambia nishaipika chapo hivyo. Nikapika mingi na nikafunika, nimeenda stage kuendea kitoweo. Nakuja napika. Masaa ya kuenda kufunua karatasi hakuna. Hiyo wakati Fide alikuwa mdogo. Silienda wapi? Nilitoka na chapo moja, mama fulani akanitisha, mwingine akanitisha, wote wakakuja, akapeana zote. Sasa na hakukuwa kitu kingine. Sasa unakula ukiimagine chapo ndio hiyo, mboga ndio hiyo. Praise God. Hallelujah. Hizo ni roho. Hiyo ingine ni gani? The spirit of anger, bitterness, uchungu. Bwana asifiwe. Tuangushe hizo roho. Spirit of bitterness, anger. Unakasirika. Wewe ulikuwa tajiri, lakini kwa sababu ya makasiriko yako umechukua, umevunja TV, umevunja vunja, umevunja viti. Kuna mwingine nilisikia akisema amevunja simu ya 100. Praise God. Umenunua gari ya pesa mingi juu ya anga. Unachukua nyundo unagonga gonga, unagonga gonga. Ama wale wanawake ambao mabwana zao wako na gari, na juu kuna mtu aliona amebebwa hapo mbele na yeye hajabebwa, anakasirika, anaenda anaiweka moto, ama anakatakata juu ya mahasira, anakatakata, anakatakata. Nyumba amejengewa nyumba mzuri, na juu mzee halali hapo, analala kwa mpango wa kando. Mama anachukua mawe anaigonga, na mimi nitaiangusha yote. Spirit of anger. Unaanza kusema nilikuwa na nyumba mzuri, lakini vioo ziliisha zote. Nani alisababisha? Ile roho iko ndani ya kukasirika. Mwingine anararua mablanketi ama anachoma mattress. Narudi kulala chini mkiwa na umbu. Ulichoma neti mpaka mattress. Spirit of anger inafanya usijikute katika hali fulani, unarudi zero tena. Nasikia wale wanavunja TV juu umekasirika, unarudi kuambia watoto nyamaza nisikize news kwa jirani, na ni wewe ulivunja yako. Ama bwanako ametokea kuliko akuje kuwatch mpira kwako juu ulivunja. Unaona hizo sasa amekaa hiyo style for example tu. Simuangalia huko nje. Hivyo. Ako huko na ana watch mpira na ako serious. Na juu ana ubaya, atakunywa tu kikombe ya chai hapo akiwatch mpira. Ni example tu. Ni mama alifanya nini? Alivunja TV. Kwa hivyo Saimu amekwazika juu hiyo ni TV ya 10 na ngapi? Umepewa neema, uko na mzee ako na pesa, ukivunja ananunua. Raudi amekuonyesha leo naenda kwa Wanjoki. Nikae hapo kwa huyo mzee Baba Joki tu watch na yeye mpira. Spirit of anger. Unajikuta hizo TV umenunua moja mpaka 14 ifike 15, ungekuwa umenunua Prado. Mtaishi hapo. Haleluya. Tumemaliza hivyo. Praise God. Kwa hivyo mimi nataka kuambia kwamba tujizuize na hizo vitu. Hiyo nyingine ni spirit of death. Early death. Untimely death. Hallelujah. May you live. Umalize kile umepanga katika maisha yako. Praise God. Unakuta mtu ndio alikuwa anataka, ameoa, wanaenda kuexpect, wanangojea mtoto wao wa kwanza. Unasikia mama na mtoto wamefanya nini? Wamekufa.
Hiyo roho inatangulia ule kijana anaishi single. Hata wale watu wanakaa single, ni wanaambianga watu usikimbilie kuchekelea mtu ambaye anaishi single. Usijione sana uko na mzee. Kuwa single si kupenda kwa mtu. Single ni nyingi, anaweza kuwa rejectiwa ama mume alienda. Na kama wewe mwenyewe unamchekelea, hata wewe wako anaweza enda. Kwenda ni kwa njia mingi. Kwa hivyo tusiwe watu wa kuchekelea watu. Praise God. Kwa hivyo hizo vitu ni ambazo tunaenda kupambana nazo. Haleluya. Na hiyo ingine ni sasa number 1, ndio tumalize. Ndio uweze kupingana na hii spirit of almost there. Utafanya nini? Number 1, uwe mtu wa maombi, prayers. Sasa tumeanza kuingia katika kupambana. Hapa ndipo sasa Yesu anaingia. Nimewaambia ule mtu alipooza, aligonjeka for 38 years. Na sasa ndiye huyo Yesu anaingia. Yesu ataingia katika maisha yako, akuondolee hiyo roho inatangulia usifike katika baraka zako kupitia nini? Maombi. Thanksgiving number 2, thanksgiving. Mtu ambaye ni wa kushukuru, by the way, anafungua milango. Hebu angalia kama wale watu 10 Yesu aliwatendea muujiza. Maandiko yanasema ya kwamba mmoja tu ndiye alienda kushukuru. Hebu niangalie vizuri. Hebu tu assume wale walikuja kuponywa na Yesu walikuwa watu wamegonjeka ile magonjwa ya Naaman ya kuvunjika mikono. Praise God. Na hata kama Yesu aliwaambia be healed, enda salama, walienda tu wakiwa be healed tu mikono fupi. Lakini huyu mtu mwenye alikuja kushukuru, alikuja kushukuru kama alishaambiwa be healed. Akaenda kama tu mikono tumekuwa tufupi, kama hiyo ugonjwa ilikuwa imemkula akabaki, alikuwa anatembea hivi, lakini mshaiona mtu alipona lakini bado anaendanga hivi, si ndio? Juu mguu ilivunjika. Sasa mtu mwenye ameenda kushukuru kwa Yesu, Yesu akamwambia wale wengine wote niliwatendea wakurudi, wewe ndiwe umerudi, enda na utendewe yote. Sasa una imagine ule mtu kupitia hiyo word, ndio hiyo mikono imeanza kumea tena juu ya just shukrani. For example, umeenda kwa mtu, umeenda umempelekea kitu, ukimwambia ndio aseme ni asante, ama ukisema ni asante, kuna kitu huwa pia mtu anaongezewa, si ndio? Unashukuru. Mtu ambaye ako na shukrani huwa anafungulisha pia baraka. Ndio upambane na hiyo roho, lazima uwe mtu wa thanksgiving. Hiyo ingine number 3, speak to that spirit that is disturbing you. Ongelesha hiyo hali. For example, huwa naambia mtu nena na hiyo hali. Ati pastor, mimi naendanga kulala, kuna roho inakujanga inaniambia, hey, leo nitakuua. Na sasa sila rangi. Speak to that evil spirit. Uiambie leo. Sijui kama uko kwa hii kikingi ya stima ama umejishikilia kwa neti. Wewe unayeniongelesha hiyo spirit. Wewe unayeniongeleshanga ati nitakufa. Sikufi na nalala leo. Speak to that spirit. Ndivyo tunaambiwa. Hiyo ingine ni gani? Rebuke Satan because he is a destroyer of your life. Mrebuke Satan. Rebuke evil people. Rebuke devil. Unamkemea. Hizo ni zile vitu nakupatia. Nimekuonyesha pale juu. Spirit of almost there inaletangwa na nini? Nimekuambia maneno, kufinyiliwa na nini. Lakini sasa hapa mpaka uwe mtu wa maombi, uwe mtu wa neno, uwe mtu wa kushukuru, uongereshe hiyo spirit. Alafu hiyo ingine urebuke setani katika maisha yako. Bwana asifiwe. Na nikimalizia ya mwisho ni uanzie kujitakasa. Takaza maisha yako kwa damu ya Yesu. Anoint yourself. Bwana asifiwe. Jiunganishe na Mungu. Na hiyo ni nini? Kukaa kanisani na wale wengine. Ati wengine anasema sitaenda hiyo kanisani nilikwazwa. Kuna spirit of almost there inaingianga ndani ya watu, wanakukwaza tu ndio usipate kubarikiwa. Na wewe ukikubaliana nayo utaishi nje miaka nenda. Ile siku Yesu atarudi, utamwambia ni Frida alinifanya nisikuje kanisani, utaingia jehanamu. Mnasikia wale watu wanakwazananga? Utaenda jehanamu tu. Kwa sababu unasema sitaenda kanisani, Mama Brian alinikwaza. Hiyo roho iliingia hapo.
Kufanya usipone. Lazima tukubali Yesu Kristo aingilie maisha yetu ndio tupone. Yule mtu alipona akabeba godoro lake. Sasa leo wewe uko na godoro gani? Ulikuwa mtu wa kukasirika, hayo maneno nimetaja. Ulikuwa mtu ambaye ni wa kutamka maneno mabaya. Praise God. Ulikuwa mchoyo, maybe uchoyo wako ndio umefanya usibarikiwe. Umekuwa mchoyo to an extent hata unaweza pia mtu story mingi, chakula inapona huwezi kumwekea. Selfish inafanya usifungue mlango wa baraka. Imekuwa spirit of almost there iko ndani yako, yani hiyo uchoyo. Bwana asifiwe. Kila roho ambayo iko ndani yako inafanyanga, ama ndani ya watu, inaweza kuwa ndani yako ama ndani ya watu wengine. Hata daktari anaweza tumika, anakuambia huwezi zaa, huwezi pona. Mtu anakuambia nani alikuwa na ugonjwa kama hii, huwezi pona. Spirit of almost there. Ukiwa connected na huyo mtu nakwambia hata wewe utafika pale. Lakini ukirebuke hiyo demon inaongea ndani ya huyo mtu, anakuambia huwezi pona, utaweza kusucceed, utapona. Watu wataulizana, huyu mtu ni kipofu kweli na hakuwa na mahali jicho inaonekana na ameona? Yes, kwa sababu Yesu akiingilia kila kitu kinakuwa sawa. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako.